Nimehakikisha ni yeye.
Simon Matheri Ikere alitajwa na idara za kiusalama kama jambazi sugu aliyekuwa akitekeleza mauaji kama ajira yake. Jambazi aliyekuwa akilipwa shilingi 500,000 kwa kila kichwa. Ni jambazi aliyekuwa kila sahani moja na maafisa wakuu wa polisi. Jambazi aliyeogopewa hata nyumbani. Jambazi ambaye hata kufa kwake kulionekana kama uongo. Hii ni hadithi ya uhalifu sugu, hadithi ya Simon Matheri Ikere. Jina langu ni Mohamed Ali na haya ni makala ya Jaramandia la uhalifu.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo yao sikuyasikiza, sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao sikuyasikiza, sasa mimi najuta, kweli najionea, dunia ina mambo. Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione, dunia ina mambo yao sikuyasikiza.
Sawia na watoto wengine, Simon Matheri Ikere alianza shule yake ya msingi katika shule hii ya msingi ya Kihara. Darasani alionekana kama kijana mtulivu, mpole na mnyenyekevu. Kijana ambaye katika chapa hii alijiunga na shule hiyo mwaka wa 1985. Katika kipindi chake Simon Matheri hakufaulu kukamilisha elimu yake ya msingi hadi darasa la 8. Badala yake alijiondoa shuleni na kuanza kujihusisha na kazi za umekanika, kazi aliyoonekana kuipenda sana na aliyoitumia kama chambo cha kujikinga na doa zake za uhalifu. Licha ya mke wake kumtaja kama bwana wa kuaminika, Matheri alianza kujihusisha na wizi wa mabavu kila kukicha. Tofauti na wahalifu wengine walio na mazoea ya kupora nje, Matheri alianza kwa kuiba nyumbani na kuhangaisha wenyeji wa Gachie. Kwa wakati mmoja alivamia duka hili la petroli na kuua jamaa mmoja kabla ya kuwajeruhi wengine wawili akiwemo jamaa huyu. Matheri na genge lake la majambazi walianza kuogopewa kutokana na tabia zao za kuua, kubaka na kupora. Idadi ya watu waliokuwa wakiuawa ilianza kukwea kwa kiwango cha hali ya juu, huku kukiwa na madai kuwa Matheri alikuwa akishirikiana na baadhi ya maafisa wakuu wa polisi ambao walikuwa wakilipwa na Matheri kila baada ya kutekeleza uhalifu. Katika kipindi cha muda mfupi, Matheri alikwea na kuwa makachinja hatari kwa usalama. Matheri alianza kutumiwa na matajiri kama muuaji wa kulipwa. Kwa kila kichwa Matheri anadaiwa kulipwa shilingi 500,000, kazi ambayo Aliipenda kiasi cha kuanza kuwageuka waliokuwa wakimpa kazi hiyo ya kuua na badala yake kuwaua wao pindi tu baada ya kupokea pesa zake.
If he is supposed to be paid to commit the crime, then that automatically tells you that that is not a crime of passion. You'd loosely term it as a rewarding or a paid for crime. And anyone who takes up that job, if you'd want to call it, will not care about the consequences of the death or the consequences of his own actions. So we'd loosely term it as a paid up or a rewarding crime, because they know that once they commit the crime, they'll get the money and without nothing much from there.
Mauaji yalizidi kuongezeka nje na ndani ya Nairobi, huku Matheri akitajwa kuhusika na mauaji ya Profesa Job Bwayo, wafanyibiashara Lawrence Regeru, Humphrey Gichuru Karugi pamoja na mwanaye Kiarie.
Kwenda kumchukua nikakuta amempiga risasi ya kichwa na ubongo pande moja ulikuwa umetoka.
Majambazi huua wananchi ambao ni very innocent kwa sababu ya kutafuta pesa.
Kando na hayo, Matheri alitajwa kuhusika na mauaji ya raia wawili wa Marekani kwa jina la Zelda White na Lois Anderson huko Kinoo. Hatua hii iliwalazimu polisi kutoa zawadi ya shilingi 150,000 kwa mtu yoyote yule aliye na taarifa kumuhusu jambazi huyo ambaye alikuwa akitakikana hai au maiti.
Sasa najiuliza, hii kijana yangu ni mtu yuko na miaka 30. Ni mtu yuko na mama yake. Kwani mimi tata kulikula makosa ya kijana yangu? Ni mtu mkubwa.
Ni wetu, lakini kwa vile tumeteseka, tunaambia serikali itafute yeye, wafanye na yeye vile wanataka kufanya.
My wife hasn't moved. I haven't seen her move. So maybe they're already dead. We don't know. We were both shocked.
They told us to get out, and we started to get out, and then they started shooting, and they shot my mother and my sister.
Just shooting?
Shooting.
Simon Matheri Ikere aliingia katika kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha wahalifu wengine sugu, miongoni mwao Eric Maina Shimoli aka Carlos the Jackal, Bernard Matheri Thuo aka Rasta, Anthony Ngugi Kanagi Elias Washosho na Gerard Munyeria aka Wanugu. Huku mauaji yakizidi kushamiri katika maeneo ya Gachie, Kinoo na katikati mwa jiji la Nairobi, vitengo vyote vya usalama vilitakiwa kumwinda na kumwangamiza kabla ya yeye kusababisha mauaji mengine zaidi.
This is a man who was well connected within the system. I mean, if you'd follow the trace of or the track of all the crimes that he ever committed, this was a serial killer. You'd call him even a killer for hire. But for him to do those assignments, it will probably mean that he had very, very good connections within the systems. Whatever his actions were, They were contrary to what the police are supposed to do. So if he does things and they go unabated, I mean, if he continues doing all those things day in, day out, then the logical inference will be he had rogue police on his side.
Kutokana na ujanja wake na ushirikiano wake na wakuu wa polisi, maafisa kadhaa waliteuliwa kumuwinda, huku wakishirikiana na kampuni mbili za simu ya rununu kwa wakati huo kufuata nyayo zake. Vita dhidi ya Matheri ilianza rasmi. Operesheni ya kumsaka Simon Matheri ambaye alikuwa akitakikana hai au maiti ilizidi kupigwa makali, huku kukiwa na misako na vizuizi vya kila mara katika barabara alizokuwa akipenda kutumia. Kikosi cha polisi kisicho na mipaka na kinachoogopewa hata na polisi wa kawaida, almaarufu Special Crime and Prevention Unit, kikisaidiana na Flying Squad pamoja na kikosi kingine kwa jina la Novemba, kilianza msako mkali nje na ndani ya Nairobi. Katika harakati hii, Matheri alifanya kosa moja, kosa la kutumia nambari yake ya simu na ambayo alikuwa akiitumia kwa makini kuwakwepa maafisa wa polisi. Akiwa anaendelea na mazungumzo, polisi walipewa chapa ya eneo analopigia simu, eneo la Kabati karibu na Kenol huko Thika. Kwa wakati huo Matheri alikuwa akitumia gari ya kukodesha. Polisi waliokuwa na magari 12 na waliokuwa wamejihami kiasi cha haja walifuata nyayo zake za mawasiliano hadi Nairobi kabla ya kumpoteza kutokana na yeye kubadilisha laini ya simu yake na kutumia simu nyingine. Wasilokuwa wakijua polisi ni kwamba Matheri alikuwa ameshatoweka na kuelekea maeneo ya Shauri Moyo, mahala ambapo anadaiwa kuwekeza bunduki zake. Takriban baada ya saa 2 hivi, Matheri alianza kutumia tena laini ya simu yake. Hapa polisi waliwapasha habari maafisa wenzao waliokuwa wakishika doria katika barabara ya Mombasa karibu na mkahawa wa City Cabanas na kuwataka kuweka vizuizi na kupekua kila gari lililokuwa likipitia barabara hiyo. Kwa mshangao wao, Matheri alibadilisha mwendo na kuanza kutumia barabara ya North Airport, mita 50 mkabala na walipokuwa maafisa hao wa polisi. Polisi walianza kujipata kuchanganyikiwa zaidi, kwani jambazi sugu waliyekuwa na matumaini ya kumkamata alitoweka tena. Baada ya saa moja hivi polisi walipokea simu moja, simu iliyowapa mwanya na hakikisho ya kumkaribia tena Matheri, simu ambayo iliwaelekeza moja kwa moja hadi machimbo yake Matheri. Mtandao wa simu ulionyesha kuwepo kwake Matheri katika maeneo ya Athi River, kilomita 20 kutoka mji mkuu wa Nairobi. Baada ya polisi kubaini kuwepo kwake, ngoma ya kumwangamiza Matheri ilipangwa na kupangika. Takriban mwendo wa saa 6 za usiku, vikosi vitatu vilivyokuwa vikimfuata Matheri vilizingira nyumba yake Matheri kabla ya kuitisha msaada wa dharura kutoka kwa afisi ya afisa mkuu wa mkoa wa Nairobi wakati huo, Njue Njagi. Dakika chache baadaye, idadi ya maafisa wa polisi iliongezeka hadi 100. Boma lote la Matheri na majirani zake lilizingirwa. Dakika chache baadaye, polisi walipaza sauti na kumtaka ajitoe nje mzima mzima, wakiwa na mlinzi wake aliyejulikana kwa jina la Elias Gadhumbi Osama. Wote walikuwa wanajipumzisha baada ya kula minofu ya kuku.
Minofu iliyokuwa chakula chao cha mwisho. Bibie Matheri alimsihi atoke nje asije akahatarisha maisha yao. Hapa Matheri na mlinzi wake walisalimu amri na kutoka nje wakiwa wamenyanyua mikono yao hewani. Duru zinatuarifu kuwa polisi waliwapokea na kuzungumza nao kwa takriban dakika 30. Hapa jambo lisilo la kawaida lilijiri. Afisa mmoja mkuu aliyekuwa akiongoza operesheni hiyo aliwapigia simu maafisa hao na kuwapa amri ya kumpiga risasi kichwani akiwa anasikiza kwa simu. Mlio mmoja wa risasi ulisikika kabla ya afisa huyo mkuu kumpongeza na kukata simu.
Ndio tukasikia sasa polisi wameongea huko nje. Nikamwambia, nikampembeleza, nikamwambia atoke.
Ulisikia polisi wamesema nini pale?
Nilisikia kuna waizi, kuna mwizi hapa. Jikaeni chojo. Sasa walikuwa M, huyo M na huyo sasa huyo bwanangu Matheri. Sasa nikamwambia tafadhali toka tu, juu polisi walikuwa nasema watachoma. Nikamwambia tu toka haki juu ya watoto na sisi. Akaniambia ati hapana, wataniua. Nikamwambia akulie nini, ndio polisi akaambiwa na polisi atoke kama amejishika kichwa.
Wote wawili walipigwa risasi kichwani kwa nyuma na kufariki papo hapo. Katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City, babake Matheri na makumi ya wakazi wa Gachie walijitokeza kwa wingi kubaini iwapo ni kweli jamaa aliyeuawa alikuwa Matheri.
Yeye ni Matheri huyo kabisa huyo.
Tumefurahi na polisi waendelee hivyo hivyo hivyo, mwenendo huo huo waendelee, na tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja.
Yeah, nimehakikisha ni yeye, lakini amenona kwa kula mali yenyewe. Sikuwa nimemwacha hivyo, amenona.
Na leo tutalala, leo tutalala usingizi.
Mbuzi sahi hata niko na kisu naenda kuchinja mbuzi. Sahi nina kisu kuanzia leo tumerudi Hatukuwa tuna kuanzia leo tumerudi.
Sasa na pombe kiroro.
Sasa tuanze kufanya kazi juu tulikuwa tumekwama. Tulikuwa tumekwama kutoka saa hii hata watoto walikuwa na njaa.
Sisi sote operation, kuna watu wengine inaendelea, kwa maana kuna wengine baadhi ya hawa tunawatafuta.
Wengi waliachwa vinywa wa baada ya kuhakikisha kuwa jamaa aliyekuwa akiwasumbua kwa miaka na mikaka amezimwa kwa mtutu wa bunduki.
Hii anapiganga mdomo, naye ameuma mdomo.
Hiyo ni bodyguard yake.
ADC.
Anaitwa M.
Hata wengine wajiadhari, tuko nao tu. Now we go and look for the others now. Sawa sawa? Yes. Yeah. So far so good. We are going now to look for the others. We are not going to waste any chance until we get all of them.
Kuuawa kwake kulifunga ukurasa wa wahalifu sugu katika maeneo ya Kinoo, Gachie na Kikuyu, huku mhalifu mwenzake kwa jina la Osama Kadongo akijitoa uhai kwa kujinyonga baada ya kupokea habari ya kuuawa kwa kamanda wao.
Wengine walipigwa hadi kufa kabla ya kuteketezwa mzima mzima.
Wakati alikuwa achomwa, tulikuwa huku kuripoti kwa sub chief huko. Tukurudi tukakuta amechomwa, lakini sisi tunamwacha juu ya mti.
Kijana yangu alisikia kijana wa jirani amejinyonga, wakakuja kuona. Kukuja kuona, baadaye ndio nimesikia wale watu wamekuja wakamchukua, wakampeleka huku chini kwenda kumuia huku.
Na kama wanavyosema, anayeua kwa bunduki hufa kwa bunduki. Ziara ya Simon Matheri Ikere ilifikia kikomo mbele ya macho ya bibie na watoto wake. Mohamed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama waliniusia.